Okay, bwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, milango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo ya fresh, mambo ya bala bala kama kawaida. Ni bwana, ni siku ya tarehe 24 mwezi wa pili, siku ya Alhamisi tulivu kweli kweli, na kimvua kilikuwa kinapiga kwa mbali kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Bongo Flava, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy mambo ameshaanza kuiva katika upande wake na tamasha lake lile la Afro East Carnival. Bwana, nikukumbushe tu kwamba katika mwezi huu wa pili kuna tamasha kubwa kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize, na tamasha hili litafanyika katika mkoa ule wa Mwanza, ama katika jiji lile la Mwanza, nazungumzia mita ile ya The Caxi Rock City Mall. Lakini tunafahamu kwamba mwezi huu wa tatu katika siku ya tarehe 5 kutakuwa na tamasha kubwa kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize, na hili ni tamasha ambalo linafahamika kwa jina la Afro East Carnival ambayo itafika maeneo yale ya Tabata Shule. Hili ni tamasha ambalo litakuwa na nchi tano na pia vile vile itakuwa na nchi moja nyongeza, itakuwa nchi ile ya Kongo, ikienda kuonyesha wazi kabisa kuna wasanii tofauti tofauti takriban 33 utakuwa jukwaa moja na mtu mzima Konde Boy siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 katika maeneo yale ya Tabata Shule. Bwana, siku ya leo bwana, kuna taarifa hii hapa, na hii ni taarifa ambayo itakuhusisha watu kubwa wawili katika nchi hii ya Tanzania. Yaani hapa nitamzungumzia mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang na usi mwingine bali ni Konde Boy Harmonize, na pia vile vile nitamzungumzia hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na usi mwingine bali ni Amos Makalla. Bwana, mambo ni moto kweli katika siku hii ya leo. Bwana Harmonize bwana amemtaja mgeni rasmi wa tamasha yake hili la Afro Carnival litafanyika maeneo yale ya Tabata Shule. Lakini kabla kwenda mbali huko kabisa, tusome ujumbe ambao ataandika siku ya leo katika page yake nzima ya Instagram. Harmonize ameandika hivi: swala la ulinzi na usalama limeisha, akabwi mtu adhulumiwi yoyote. Afro East Carnival tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022, The Alasi mwenyewe Dar es Salaam, Amos Makalla pamoja na mwenye wilaya yake husika Ilala DC Ndwala Rugija. Resgo, magari yapo mtaani, nunua tikiti zako kwenye vituo vya karibu. Hashtag pale Bakhresa. Na hii ni ishara ya wazi kabisa kuangalia ujumbe huu utagundua kwamba mkuu wa mkoa wa jiji hili la Dar es Salaam ndiye mgeni rasmi katika tamasha hilo la Afro East Carnival, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mkurugenzi huyu ambaye ni Harmonize yupo karibu sana na serikali hii ya awamu ya sita, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba akihusisha serikali hii ya Tanzania na matamasha yake yote katika upande mzima huu wa Bongo Flava. Bwana, hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize yupo karibu sana sana na serikali hii ya awamu ya sita, na hii ni jambo zuri kweli katika upande mzima wa wanamuziki huu wa Tanzania. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba muziki wake umekuwa ukipendwa na mahadhi tofauti tofauti ya watu na pia vile vile na malika tofauti tofauti ya watu katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, tuonyeshe comment yako swala hili, tuambie wewe comment yako unatoa maoni gani, na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.